Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Katika listi ya Yesu hakuwepo hata mmoja. Masadukayo wote pembeni, Mafarisayo wote pembeni. Yesu anaenda baharini kutafuta wavuvi. Na zamani wavuvi walikuwa hamna shule ya uvuvi. Uvuvi unafundishwa na mjomba. Unamwangalia mjomba anavovua na wewe kesho unaingia baharini. Haina shule, haina cheti, haina elimu, haina cha Kiingereza. Yesu ndo anaenda kutafutiza baharini. Wengine majobless anakuta wamekaa tu kijiweni, yani hawana hata kazi ya kufanya. Yesu anamwambia wewe njoo nifuate. Ah, mzee twende wapi? Wewe twende tu nifuate. Hana kazi ya kufanya. Akakusanya kina Petro, akakutana kina nani. Ndio maana watu walikuwa wanashangaa sana wakiangalia mambo ambayo kina Petro wanafanya, alafu wanaangalia na elimu yao, wanasema lakini jamani hao mbona hawana darasa hawa? Alafu wao wenye darasa hawana uwezo wa kufanya mambo kama hayo. Huyo ndo anaitwa Mungu. Anakupa kufanya kitu ambacho wewe huna uwezo nacho. Kwa hiyo ukisikia siku ndani ya moyo wako kuna biashara inafurukuta ya kwenda China na wewe unauza genge tu, usikatae. Ah, hii roho ya China China hii sije nikafia huko. Hawezi kuwa Mungu. Mungu gani ananipeleka mimi China? Sijui Kiingereza, sina passport, sina mtaji, shindwa kwa jina la Yesu. Alafu unaanza kuangalia labda fulani ndo anaweza. Ah, huyo ndo Mungu sasa. Anakupeleka, anampeleka mahali wanakozungumza Kiingereza, anampeleka mtu asiyejua Kiingereza. Mahali wanakozungumza Kichina, anampeleka mtu asiyejua Kichina. Ndo anaenda China. Kwa hiyo ukisikia ndani ya moyo wako inafurukuta, usikemee. Kwa sababu Mungu anampa mtu maono kuliko elimu alionayo. Na sifa ya tatu, maono kutoka kwa Mungu ni lazima yawe makubwa kuliko kiwango cha fedha na mali ulizonazo. Maono kutoka kwa Mungu lazima yawe makubwa kuliko income yako, kuliko fedha ulizonazo. Ukijiona una fedha za kutosha kuanzisha kanisa, zinakutosha, hayo maono hayajatoka kwa Mungu kabisa, hayajatoka kwa Mungu. Ukijiona una fedha za kuweza kutekeleza hayo maono, hayo yatakuwa sio maono ya Mungu. Maono yaliyotoka kwa Mungu lazima yawe yanapungukiwa, lazima yawe na upungufu wa fedha. Yaani katika kutekeleza maono hayo, hela lazima ipungue. Ukiona una maono ambayo you can cover everything bila upungufu, bila gap, hayo sio ya Mungu. Ya Mungu lazima yao yamepungukiwa hela, ili hela zingine zikatoke kwa samaki zije zitekeleze maono, alafu Mungu ajitwalie utukufu. Watu waseme jamani, tuliona samaki anatema hela. Ndio mitume wakala. Lakini Yesu hakuwa na hela mfukoni. Yesu alipokuwa anakuja duniani, Mungu hakuwa amemwekea wallet la matumizi yatakayojitokeza wakati wa kuhitajika. Ndio maana wakati ulifika wa njaa, watu wanataka chakula, Yesu akwenda kutafuta, kutoa mfuko na kusema hebu tuna shilingi ngapi hapo? Kanunueni nani? Nendeni pale bakery. Kulikuwa na upungufu. Kulikuwa na upungufu wa hela, kulikuwa na upungufu wa chakula, kulikuwa na upungufu wa kila kitu. Kwa sababu Mungu anataka katika upungufu ule ndio ajitukuze. Ili wewe mwenyewe useme kwa kweli, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Bwana huwa haonekani hivi hivi, anajificha kwenye matatizo, anajificha kwenye changamoto, Mpaka uingie kwenye magoti, usugue goti, usugue goti, ndio unaona pa anatokeza. Ni kama nazi. Nazi ni nzuri, lakini nazi haikaage nje. Nazi inakaa kwenye ganda gumu mpaka lipasuliwe lile ganda. Likapasuka lile, ndio utaikuta nazi ndani. Mafanikio yako, baraka zako zimefunikwa, zimefichwa ndani ya changamoto. Usitarajie kuzikuta baraka ziko nje. Hakuna. Hakuna madini yoyote ya thamani yanakaaga juu ya ardhi. Niambie dini lolote unalolifahamu, iwe ni almasi, iwe ni gold, iwe ni nini, ambayo yenyewe inatokeza jino hivi kama ile langili. Niambie madini mojawapo. Kinachokuwa juu ya ardhi ni majani. Majani ndio ukienda kila mahali utayakuta juu ya ardhi. Lakini nani utakayemuuzia majani? Hata ukienda kuyachuma hapo leo, unaenda kumuuzia nani? Lakini madini yanakaa wapi? Tena sio chini tu, unachimba. Unachimba kwenye majabali karibu uangukiwe na miamba. Hayakai hata hapa. Yaani unaenda kule kilindini kule chini, ndio unakakuta kajio tena kamoja, sio kama unakuja na gunia. Kamoja kamekuchukua miezi, miaka. Changamoto zimefichwa ndani. Mafanikio yako yamefichwa ndani ya changamoto. Maono yanayotembea. Tunajifunza juu ya maono yanayotembea. Mungu anataka uwe na maono yatakayo move hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi namuomba Mungu tuwe na WCC, tuwe na wana WCC ambao maono yao yatakuwa yanatembea, biashara zao zitakuwa zinatembea. Tunataka mwaka baada ya mwaka ubadilishe biashara. Sema nilikuwa na bodaboda moja, sasa hivi na bodaboda 10. Nilikuwa nimeanza na bodaboda, sasa hivi na bajaji 20. Ulikuwa unauza genge, unasema sasa hivi nina petrol station ile pale. Huo ndio ushuhuda tunataka. Maono yanayotembea. Usikubali maono yako yakapaki. Usikubali ukalizika pale pale. Na nitaendelea kukufundisha hatua kwa hatua mpaka maono yatembee, mpaka maono yaende. Kama ya kwangu. Mimi hapa ndo shamba darasa. Kama unatafuta shamba darasa la kujifunzia maono yanayotembea, shamba darasa la kwanza ni hili hapa. Maono yangu yalianzia kwenye kuuza vifuu. Nilikuwa nauza vifuu mtaani, nakusanya majalalani, naenda kuwauzia mama ntilie, wale wasio na uwezo wa kununua kuni, wanapikia vifuu. Maono yakapanda, yakatembea, nikatoka kwenye vifuu, nikaingia kwenye kuchimba mashimo ya takataka. Zamani hakukuwaga na magari, kwa hiyo nilikuwa naenda nyumba kwa nyumba nauliza tenda, kama shimo limejaa wanipe tenda nichimbe lingine. Kwa hiyo nachimba shimo la takataka, nafuatilia kuhakikisha kama limejaa. Wakati mwingine mwenyewe ndio likipata matakataka naenda ayatupia mule, lijae haraka. Unaweza kukuta mwezi unaisha hata hamna aliyekuitia. Unakusanya takataka huko, unasema kama unawasaidia kwenda kuzitupa, unaenda unatafuta simu ambalo wanakupaga tenda, mwaga humo, lijae haraka, li speed up kazi ya kufanya. Maono yakatembea yakanifikisha kwenye machungwa. Nikawa nauza machungwa kwenye baskeli. Nanunua tandika, nakaa kijiweni mahali pale na kisu kikali, chonga yale machungwa, chonga matunda, nauza. Maono yale yakanipandisha, nikaanza kuuza maji. Kanunua ili toroli la madumu 6 hii. Nabeba maji naenda misikitini nauza, nabeba maji naenda wapi nauza, nabeba maji naenda nauza. Hatua kwa hatua maono yanatembea, hayasimami. Hayasimami kwenye vifuu pale pale. Hayasimami kwenye kuuza machungwa pale pale. Yanatembea, yanakwenda, yamenifikisha WCC. Siuzi tena vifuu. Sichimbi tena mashimo ya takataka. Siuzi tena machungwa. Yamenipandisha juu, juu, juu kwa hatua, juu, juu kwa juu, hatua kwa hatua, hatua.
Simama pale sasa. Hatua moja.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.